Ya mbunge wa Kandara Alice Wahome yaliyopinga mapendekezo ya viongozi kadhaa kuwa Rais Kenyatta asalie uongozini kama waziri mkuu yameendelea kuzua semi tofauti kutoka kwa wanasiasa. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akisisitiza matamshi yake kuwa rais hajazeeka yalikuwa tu maoni na kuwa katiba mpya inayotarajiwa Mkenya yeyote anaweza kuwania kiti chochote. Wengine waliotoa maoni yao ni Sabina Chege na Jeremiah Kioni.
I am not a state house operative. And Alice wants to make people, Kenyans, to believe whatever we say, we are being asked to say what we want to say. Can we also say that what she was saying during the funeral, she had been sent to say what she was saying before the head of state?
That was not her script. She was reading a script that was written to her, written for her by somebody else. And that's why she was so confused.
Tuko na serikali moja, na sijui kwa nini mambo ikienda haiendi vizuri, we are blaming the president. Hao wenyewe tunaonanga wanafuatana na William Samoei Ruto kwa ndege, kwa mazishi, kwa harambee. Kwa nini hii maneno yote wanauliza Uhuru, wasiulize Ruto kwanza, na yeye ndio deputy wake?
Individuals who wants to drag his name to the scheme of things that he would want to be there longer than 10 years are actually misleading the public, and in my opinion, they are inciting, and that is very bad incitement. I have not talked to the president, but I can tell you that he is not the person who would want to be there for any extra 1 minute after his 10 years.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya siasa napumzika kidogo, nitarejea hivi punde na taarifa zaidi. Usiondoke.